Hello there. Kuwa mwema ni kitu kizuri. Kuwa mwema kupita kiasi ni kitu hatari. Kuna watu ambao wanaishi maisha iliyojaa huzuni kwa sababu wanataka kuwa wema kupita kiasi. Usitake kumfurahisha kila mtu, utaweza. Na pale ambapo watu wanaona kwamba wewe ni mwema kupita kiasi, unafanya kila kitu, unakubaliana na kila kitu, ndani ya mioyo yao wanaona hapana, huyu mtu sio wa kawaida. Hawajui uhalisia wako, na mtu asiyekujua anakuwa uncomfortable na wewe, anakuwa hana amani na wewe kwa sababu hajui uhalisia wako, kwa sababu kila kitu unakubaliana nacho, kila kitu akisema unafanya, kila wewe unafanya, hakuna hata siku moja kusema bwana, hapana, mimi naona hiyo iko sawa. Sasa wewe unaweza ukajiona kwamba ni mwema kwa sababu unafanya kila kitu, lakini watu wanaona kwamba huo ni unafiki na hawakuambii sasa, na kwa sababu hawakuambii utajiona mjanja, kumbe mjinga. Watu watakutumia kwa faida zao wenyewe. Ni jambo la msingi ujifunze kujiwekea mipaka kwamba bwana, nitafanya mpaka hapa. Pale unapoogopa kukataa jambo kwa sababu unataka kumfurahisha kila mtu, hakuna mtu ambaye anaweza kumfurahisha kila mtu, huwezi. Hata ungejitahidi vipi. Hata Yesu ali pamoja na utakatifu wake wote walimsulubisha, tundika kwenye mti, choma mikuki kwenye mabavu. Sasa haya mambo yapo. Kwa hiyo napenda nikwambie ndugu yangu, lazima uanze kujifunza kuweka mipaka, kwamba nitafika hapa, zaidi ya hapa siwezi. Kama uko kazini, watu wanakupa tu makazi yao, unafanya kazi za watu wengine, ili mradi tu uonekane wewe ni mwema. Hapana, huo ni upuuzi. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba thamani yako inaonekana pale ambapo unajua mipaka yako na kuilinda. Usipoilinda mipaka yako, manake wewe ni dampo. Ni dampo, kila takataka zote zinakuja kwako, wewe ni dampo. Unataka uwe dampo, unanuka. Utashangaa, yule dada mbona ana tabia nzuri, anaachwa achwa ovyo. Yule kaka mbona ana tabia nzuri sana, lakini mbona wanawake wanamsaliti? Unaboa. Kazini watu wanashindwa kukupandisha cheo kwa sababu wanakuona huna msimamo. Huna msimamo, na kila kitu wewe ndio. Tafadhali sana naomba unisikilize. Unapokataa jambo alafu mtu akakasirika, haimaanishi kwamba ulipaswa ukubaliane naye. Hili ni jambo ambalo ulifahamu. Kwa hiyo anza kutengeneza uthamani wako upya, anza kujibadilisha, anza kujibadilisha. Kinyume na hapo, watu watakutumia kama kondomu alafu wanakutupa. Hili ni jambo la msingi sana, maanake unatumia nguvu nyingi sana kuwafurahisha watu wengine. Inafikia hatua unasahau hata mahitaji yako wewe mwenyewe, unashindwa kutoa kipaumbele kwa mambo ambayo ni ya muhimu kwako. Sawa? Watu wanapanga mipango yao alafu wanakuingiza na wewe, mipango yako yote unaiacha, mambo yako unayaacha, unakufuata mipango ya watu wengine kwa sababu hujithamini wewe mwenyewe. Jifunze kujithamini wewe mwenyewe. Kusaidia watu sio kitu kibaya, naomba unisikilize. Kusaidia watu sio kitu kibaya, lakini pale unaposaidia watu alafu wewe mwenyewe ukajisahau, ukajikuta mambo yako yanaharibika, unashindwa kuwa na muda wa kukaa na familia yako, unashindwa kuwa na muda wa kukaa na familia yako kwa sababu ya kupenda kuwafurahisha watu wengine. Hiyo haipendezi. Unashindwa hata kuwa na muda wa kupumzika. Wakisema huku kuna hiki unaenda, wakisema huku kuna hiki unaenda, wakisema fanya hivi unafanya. Unaogopa kusema sitaki. Hapana, samahani, siku nyingine tafadhali sana, siku nyingine. Sawa? Tambua kwamba mara nyingine unaweza ukaadhibiwa kwa kuwa mwema. Unaweza kufanya mema na bado ukaadhibiwa vile vile, kama Yesu alivyomtundika msalabani. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo ili uonekane ni mtu halisi, utambue wapi unapaswa ukatae, wapi usikubaliane na mambo fulani fulani. Sio unakubaliana na kila kitu. Huo ni upuuzi na upumbavu na unaboa. Nakupenda sana, anza kubadilika. I love you. Bye.